Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa njia hii, njia ambayo itakusababisha upate mali, nitakupa njia ambayo itakusababisha upate utajiri, nitakupa njia ambayo itakusababishia wewe upate pesa, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakilalamika kwamba riski zimekuwa ngumu, hawajui njia ya kupata pesa wapite njia gani. Lakini pia kuna watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba kuna watu wana vifungo, wamefungwa kisihiri, wamefungwa kiuchawi, familia zinalala na njaa. Yote haya ni kwa sababu wamekosa pesa, wamekosa riski ambazo wanadamu anatakiwa kuwahudumia watoto wake na kuhudumia familia yake. Kwa hiyo leo mimi nitakupa njia inshallah, nenda kaifanye njia hii ili upate kuitumia na upate pesa nyingi sana. Ukifanya njia hii inshallah, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Kwenye kitabu chetu anasema litaksis alqaghili, kwa ajili ya kuchuma mali, ai almalu. Ukitaka kuchuma mali, ukitaka uchume pesa, ukitaka upate pesa nyingi sana kupitia vitabu na kupitia dua na kupitia majina mbalimbali, basi sikiliza hii darsa, inshallah utafanikiwa. Anasema khudh waraqa, utachukua karatasi nyeupe, kisha waqassuhu ala shakli dinari, ile karatasi nyeupe utaichonga, utaichora mfano wa dinari, yani mfano wa pesa. Kwa utachukua karatasi nyeupe, ni white paper, kisha utaichonga ile karatasi kama mfano wa pesa shilingi 10,000. Sawa? Ukishaifanya hivyo, waktubu alaihi alasma'u, kwenye ile karatasi yako ile utaandika majina haya ya chini nitakayokutajia. Watasema waqra'uha, na pia utayasoma majina haya mara 1000. Kwa hiyo utachukua karatasi yako nyeupe, kisha utaichonga mfano wa pesa ya shilingi 10,000 au shilingi 5,000. Kisha katika ile karatasi yako nyeupe utaandika majina haya nitakayokusomea hapa chini. Lakini pia ukishaandika majina haya kwenye karatasi hiyo nyeupe ambayo umechonga mfano wa pesa, utayasoma majina hayo mara 1000. Anasema ukifanya hivyo, yanqalibul waraqa ila dinarin, ile karatasi itageuka itakuwa ni pesa. Kwa hiyo ukitaka upate pesa, chukua karatasi yako nyeupe, kisha karatasi ile ichonge mfano wa pesa shilingi 10,000 au 5,000. Kisha utaandika majina haya kwenye ile karatasi. Ukishaandika majina haya, utasoma pia majina haya kwenye ile karatasi mara 1000. Ukifanya hivyo, yanqalibul waraqa ila dinari, ile karatasi yako itageuka itakuwa pesa. Unaonaje ukafanya njia ndugu yangu Muislamu? Akasema wa hadhihi alasma'u allati taqra'u, na haya hapa ndio majina ambayo utayasoma. Wataktubu, na haya hapa chini ndio majina ambayo utayaandika. Majina yenyewe ni Ashjalushi, Jalmamushi, Mantalushi, Manjalushi. Yako mengi sana majina haya, inshallah utayapata katika grupu la WhatsApp. Kwa majina haya utayaandika kwenye ile pesa, kwenye ile karatasi ambayo umeichonga mfano wa pesa, na majina haya utayasoma baada ya kuandika kwenye ile karatasi ambayo umechonga mfano wa pesa. Ukifanya hivyo, yanqalibul waraqa ila dinari, anasema ile karatasi itageuka itakuwa pesa. Kwa anasema khudh waraqa, chukua karatasi nyeupe, waqassahu ala shakli dinari, kisha karatasi ile utaichonga mfano wa pesa. Waktubu alayhi alasma'u, kisha utaandika majina haya kwenye ile karatasi yako. Waqra'uha, lakini pia utasoma majina haya mara 1000. Ukifanya hivyo tu, yanqalibul waraqa ila dinarin, karatasi ile itageuka itakuwa dinari, itakuwa pesa. Wa hadhihi alasma'u allati taqra'u wa taktubu, na haya hapa chini ndo majina ambayo utaandika na ndo majina ambayo utasoma. Ashjalushi, Jalmalushi, Mantalushi, yote Manjalushi, yako majina mengi kama majina 9 hivi hapo. Inshallah haya majina ukifanya hivi, alafu kuna kitu unatakiwa ukifanye sasa ili Mwenyezi Mungu akujalie uzipate hizo pesa. Kwa ukifanya hivi, kuna kitu hapa, kwa sababu siwezi kukitaja hapa kwa sababu ni njia ambayo inataka process kidogo. Inshallah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, nitataja katika grupu la WhatsApp. Kwa ukifanya hivi tu, kuna kitu ukikifanya hapa nacho pia kinakusababisha kwamba wewe utapata pesa. Kwa hiyo utafanya hivi na haya majina yote utaandika katika karatasi yako ile pale, kisha utasema yanqalibul waraqa ila dinari. Ukifanya hivyo ile karatasi itageuka itakuwa pesa. Na haya yote inshallah nitakuja kuelezea vizuri kabisa. Sisi tuna grupu letu la WhatsApp. Tuna grupu letu la WhatsApp, grupu langu mimi, grupu la tiba. Haya yote nitaeleza katika grupu langu mimi la WhatsApp. Ukihitaji kujiunga katika grupu la WhatsApp utalipia ada shilingi 10,000 tu ya kujiunga katika grupu langu la WhatsApp. Nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Jiunge, nitumie SMS ili nikuunge katika grupu langu la tiba. Hili ni grupu la kulipia, utalipia shilingi 10,000 kisha utajiunga katika grupu langu la tiba. Kwa kuna magrupu mawili, kuna grupu la mawaidha lakini pia kuna grupu la tiba. Hasa ukinitumia SMS kama nikuunge katika grupu ili upate mambo kama haya na upate mtiririko wa darasa kama hizi za tiba, basi niambie nikuunge katika grupu langu la tiba. Kwa hiyo utalipia shilingi 10,000. Ukinitumia SMS katika namba hizo za WhatsApp, nitakutumia namba ili ufanye malipo, kisha nitakuunga katika grupu langu la tiba ili upate mambo kama haya ambayo nimesomesha hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitumie SMS sasa hivi ili tupate kutoa madini kama haya. Yako mengi sana na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa inshallah. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.